Kwa mimi kwenye miaka ambayo nilikuwepo hapa, mimi nimeona maandalizi ya gemu ya Simba na Yanga yote yapo sawa, kwa sababu ni zote mechi kubwa ambazo mechi hizo sisi wachezaji tukishinda tunapata pesa nyingi kushinda hizo game nyingine.
Okay.
Kwenye gemu hizo mbili naona tunaziandaa sawa. Sijai kuona utofauti kwamba gemu hii tumeiandaa hivi, gemu hii tumeiandaa hivi. Kwa mimi jinsi miaka yote niliyokuja, labda sijui huko nyuma sababu sikuwepo, siwezi kuongea kitu ambacho sikuwepo. Kwa mimi miaka niliyokuwepo hapa, Simba Yanga tunajiandaa sawa. Na mimi kipindi nilichokuja tulikuwa tunamfunga sana Simba. Kipindi mimi ni cha kwanza. Yaani sisi waga inabadilikaga, kuna kipindi tunakuwa tunamfunga Simba, kuna kipindi tunawafunga wote, kuna kipindi tunamfunga Yanga. Yaani inakuwa inabadilika. Wao watu wa nje wanaweza wakaitafsiri wao wanavyoona, lakini kwa sisi ambao tulipo ndani, game ya Simba na Yanga ni game ambazo za uzito mmoja, tunachukua sababu wote pia ni wakubwa wenzetu. Kwa hiyo lazima mechi hizo watu wanazichukulia kwa usalama. Kuna muda kuna mbwa humu ndani, ulinzi wa humu mkubwa kabisa, kwa sababu mechi hizo zinakuwa mechi hizo zina mimi na
Inabidi mziandae kama hivyo. Kwa hapo ni sasa tu unamjibu kwamba sasa kama mnawafunga sana Simba maandalizi yanakuwaje mepesi? Manake ndio jibu hilo.
kwa sababu Simba tumemtoa hadi nusu finali.
FA hiyo.
Kwa ile pale maana yake tulijiandaa kirahisi hapa tukaenda tukashinda.
Kamtoa.
Huo uongo.
Vipi ndugu yangu?
Poa, vipi mwana?
Kama kaa.
Kaa.
Ma bling bling nini?
Kama kaa.
Hivi mzo wa content wewe mbona kupitiagi?
Anagombana naye yule, anagombana naye.
Eh?
Azalilisha.
Ah, we unamletea unamchenchia ndio maana.
Na ameletea za Kichina.
Za Kichina. Anamuonea Fei na Msindo.
Na Pakistani. Hao ndo washikaji zake sema. Mimi sio mwanangu.
Na basi na mimi ngoja nigeuke ile mzo wa content.
Usifanye hivyo.
Ngoja nigeuke mzo wa content.
Usifanye hivyo taarifa.
Tuanze hapa Idi. Ngapi hapa?
Hizi si 500 hizi. 500 milioni. 500 hizi.
500 maana yake 500,000, yani 500K.
500 yani mbili buku.
Eh?
Mbili buku mwana.
Kweli?
Kweli?
Kishuka kifuani hapo.
Hii nimepewa hii.
Si ndo? Umepewa hiyo eh?
Ya mdogo wangu hii.
Umepewa na mdogo wangu. Lakini hamna hiyo.
Sijajua.
Hiyo si dhahabu sijui uzurungi sijui wanaita. Sasa unavaa vitu vijui.
Uongo.
Hii inaitwa gold, gold.
Sasa mimi sina vaa gold eh? Hii gold? Hii silver bana.
Almasi.
Hii silver.
Kumbe unajua.
Silver bana.
Vipi lakini?
Fresh kama kama.
Kama kawaida. Maisha yanaendaje?
Namshukuru Mungu mambo kwa fresh.
Uzima bora, uzima upo.
Kabisa.
Tukirudi kwenye pitch, mechi iliyotamatika ilikuwa ni dhidi ya Simba Lunyasi. Ulionekana pia kwenye performance bora sana kama ilivyo kawaida yako. Tukizungumzia mchezo kwa ujumla kwako, ukitofautisha na dabi nyingine ambazo umeshacheza na hii ya juzi, utofauti ni upi?
Au tofauti kwenye timu yetu au kwenye timu ya Simba?
Kwa ujumla tu overall.
Kwa ujumla mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ya mbinu, mechi ilikuwa ngumu pia. Tunashukuru kupata hata hiyo pointi moja, maana Simba ni timu nzuri kwa sasa, yani timu yao ni nzuri sana. Na hapa pongezi, ni timu nzuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo nahisi mechi ilikuwa ngumu na sio sababu tuna timu nzuri, tumeweza kuweka effort na kuweza kupata hiyo pointi moja. Tunashukuru kupata pointi moja, maana mechi ilikuwa ngumu
Yenyewe kwa namna moja ama nyingine kwenu ni mafanikio.
kwa mechi ile, kwa sababu ujue ukipoteza mbele ya mkubwa mwenzio, maana yake umepoteza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sisi kupata alama moja katika mchezo ule, kwa sisi kwetu tunaona sio mbaya sana, mbaya lakini sio mbaya sana kuliko pale tungendotoka patupo, ingekuwa mbaya kabisa.
Bila alama.
Alama moja hiyo mbele inaweza ikatusaidia huko mbeleni.
Unajua hiyo anasema mwisho wa ligi haijulikani.
Haijulikani nani hiyo alama moja unakuta ndo umeenda ndo kukaa juu kabisa.
Nilikuwa namsikia Mgunda juzi akawa anasema hii ligi itagawanyika hii. Kuna muda wengine baada ya mwishoni kuna wengine watakuwa wanagombania ubingwa, kuna wengine wanagombania kushuka daraja, kuna wengine wanagombania top 4 pale ili washiriki kimataifa.
Sasa hapo ndo unakuta pointi hiyo moja hiyo inakusogeza juu, unakuwa nafasi ya kwanza, ya pili.
Hiyo moja hiyo. Na ukiangalia mechi zilizobaki unaona kabisa hilo linaweza kutokea.
Inawezekana kaka, inawezekana.
Tukirudi kwenye upande wa mchezo kwa ujumla, ni kama aliyekuwa anapewa nafasi kubwa kupata matokeo ilikuwa ni Simba, ndio alikuwa wanampa nafasi hiyo kubwa. Na hapa mwenyewe umenidhihirishia kwamba sasa hivi amebadilika kwenye upande wa kikosi. Nini unadhani ilikuwa chachu kwenu nyinyi kwenda ku compete na kupata walau hiyo alama moja?
Kwa sababu mechi ya raundi ya kwanza Simba si Ametufunga lakini mbili, lakini kwamba kama vile hatujalizika si wenyewe kwamba hatujafungwa vile ambavyo sisi tumeona iko sawa.
Goli mbili.
Kwa raundi hii tumeona tuone ilikuwaje. Kwa hiyo ndo maana mechi ilikuwa ngumu kwa upande wetu, hata wao pia mechi ilikuwa ngumu, na yani ilikuwa ngumu sana kwa sababu mimi nilikuwepo ndani kwa naona Simba jinsi wanavyokuja, yani kila ukiangalia tunafanyaje, sababu na wao wanakuja wengi na mfano ukuta nyinyi namba yenu iko ndogo sana chini, wakuta wao ni wakienda counter ujue wamewafunga kwa sababu wao wapo wengi mbele. Kwa hiyo yani mechi ilikuwa ngumu, ina maswali mengi. Yani Simba mwalimu wao amemuuliza maswali mengi sana mwalimu wetu. Kwa mwalimu wetu pia amejitahidi, ameweza kuyajibu vizuri.
Kwa sababu nyinyi ni bora.
Sisi pia ni bora kaka. Sisi ni bora, ndio maana mechi umeiona imekuwa bora. Kama Simba alikuwa anacheza na timu sio bora, angeshinda mechi.
Kuna maneno yanaendelea huku mtaani. Wapo wachezaji ambao walishakucheza hivi sasa wewe upo Azam, nataka tulilete mifano ile waliotoa na hii Azam ya sasa hivi. Kuna mchezaji mmoja wa zamani wa Azam FC alisema kwamba mnapokwenda kucheza na Simba huwa maandalizi mnayofanya ni ya kawaida. Kipanga koni hapo labda ni mfano sasa. Mnaweza mkazunguka tu mkapiga raundi mbili tatu. Lakini mkienda kucheza na Yanga mnapiga maandalizi yanakuwa ni very tough. Maandalizi yenu huwa yapo ya namna gani kwa ujumla?
Kwa mimi kwenye miaka ambayo nilikuwepo hapa, mimi nimeona maandalizi ya game ya Simba na Yanga yote yapo sawa, kwa sababu ni zote mechi kubwa ambazo mechi hizo sisi wachezaji tukishinda tunapata pesa nyingi kushinda hizo game nyingine.
Okay.
Kwa kwenye game hizo mbili naona tunaziandaa sawa. Sijai kuona utofauti kwamba game hii tumeiandaa hivi, game hii tumeiandaa hivi. Kwa mimi jinsi miaka yote niliyokuja, labda sijui huko nyuma sababu sikuwepo, siwezi kuongea kitu ambacho sikuwepo. Kwa mimi miaka niliyokuwepo hapa, Simba Yanga tunajiandaa sawa. Na mimi kipindi nilichokuja tulikuwa tunamfunga sana Simba. Kipindi mimi ni cha kwanza. Yani sisi waga inabadilikaga, kuna kipindi tunakuwa tunamfunga Simba, kuna kipindi tunawafunga wote, kuna kipindi tunamfunga Yanga. Yani inakuwa inabadilika. Wao watu wa nje wanaweza wakaitafsiri wao wanavyoona, lakini kwa sisi ambao tulipo ndani, game ya Simba na Yanga ni game ambazo za uzito mmoja, tunachukua sababu wote pia ni wakubwa wenzetu. Kwa hiyo lazima mechi hizo watu wanazichukulia kwa usawa. Ndio kuna muda kuna mbwa humu ndani, ulinzi wa humu mkubwa kabisa, kwa sababu mechi hizo zinakuwa mechi hizo zina mimi na
Inabidi mziandae kamili. Kwa hapo ni sasa tu unamjibu kwamba sasa kama mnawafunga sana Simba maandalizi yanakuwaje mepesi? Manake ndio jibu hilo.
sababu Simba tumemtoa hadi nusu finali.
FA ile.
Kwa ile pale maana yake tulijiandaa kirahisi hapa tukaenda tukashinda.
Mkamtoa.
Huo uongo.
Kwa hiyo mlijiandaa tough.
Tulijiandaa vizuri ndio maana tukaweza kumtoa.
Kumtoa.
Wakati yuko Yanga, alivyokuwa pia anaondoka Yanga, Aucho anasema Azam wangekuwa wanakamia mechi ya Yanga kama wanakamia mechi zingine wangekuwa mabingwa. Ushasikia hiyo kauli, wewe inakupa taswira gani? Ni kweli? Kama sio kweli tuambie. Na utofauti unakuwa vipi hapo? Wao wanaona nini ambacho kama mkicheza nao wao kama mnakuwa mnawakamia sana
Yaani kiufupi ni kwamba wanaona nyie mnawakamia zaidi Yanga kuliko Simba kwenye idadi au timu yoyote nyingine.
au timu nyingine?
Yaani kwamba sisi tuna ndo ikamia sana Simba,
Yanga.
Yanga.
Yanga. Sasa uone hapo kuna vitu viwili tofauti, huyu anaongea chake na huyu anaongea chake. Huyu anasema tuna ndo ikamia sana Yanga, lakini kuna wengine
Wanasema mnajiandaa kirahisi mchana.
kirahisi tucheza na Yanga.
Unajua scenario yao hapo ni nini? Kwa kama mnajiandaa kirahisi kucheza na Simba, hamwezi kuwakamia au kuwakazia, lakini kwa Yanga si mnajiandaa tafu ndio maana mnawakazia. Hiyo ndio scenario yao sasa hiyo.
Oh. Ni bwana, sijawahi yani hicho kitu sijawahi kukiona vizuri. Yani sina ufahamu nacho, lakini kwa mimi ningeweza kusema kwamba mechi ya Simba na Yanga sisi hapa tunaziandaa sawa, na hizo mechi sisi tunazitaka tuweze kuzishinda ili Familia kidogo zingatengate bata. Maana hizo mechi ukipoteza, ukisale hamna kitu.
Kupe.
Kweupe unaondoka na begi lako nyumbani.
Kwa hiyo wale ambao wanaamini kwamba mechi ya Yanga huwa inakuwa ni ngumu zaidi kwenu nyinyi sio sahihi.
Ah, sasa hii. Sasa si game hizo zote, si hizo game zote za kwenye ligi sisi wanangu sawa. Sawa, sawa vile vile.
Zote mnacheza vile vile.
Matokeo tu kuna muda yanakuwa yapo tofauti. Kwani wao wenyewe wakicheza akifungwa mmoja kwa hapo ndo mmoja hapo kwamba amejiandaa rais? Hapana. Ni game tu imendotokea imekuwa hiyo.
Tajiri yako.
Mtoto anadharau, mtoto anadharau. Mna hela nyingi sana kunishinda.
Alafu huo si mdogo wako wa tatu kabisa.
Ana hela yule.
Ah, kwa akiwa na hela na inabidi mpole.
Mwenyewe ana hela lazima azungumze. Mimi sija naomba elfu 40 40 za mafuta.
Na wanakupa. Wasipokupa wanajaa hata makofi ya.
Si ndugu zangu kabisa.
Hivyo hivyo si mkubwa kwao kabisa.
Kabisa. Hivi viko under 20 hivi vidigidigi viwili mimi nacheza sini. Vinanidharau mwili sina.
Mwili ndo hauna.
Mwili
Lakini nzuri hela si ipo Idi.
ameanza tena. Mimi nikwambia naomba wewe buku 40 40.
Sasa usi unaomba kwa sababu wadogo zako. Lakini tukienda kwenye stock pale.
Hamna, kuna muda nakuwa niko maji. Kuna muda nakuwa niko maji ya shingo.
Kwa maana kwa maji ya shingo.
Maji ya shingo kaka, mbele sioni.
Bana sawa. Mimi nataka tu niambie kwa upande wako. Pengine ile mechi ya dhidi ya Simba, watu walifurahishwa wengi zaidi na ile pasi ya mwisho ambayo alitoa Faisal Salum kumkabili Zidane Sereri na mkapata bao la kusawazisha.
Tiki.
Unaikumbuka ile?
Kumbuka.
Kwako wewe ile pasi wewe nikwambia we describe, tupo kwenye history sasa. U describe kwa kutumia 4 point. Uta describe vipi ile pasi ya Faisal Salum Abdallah?
Fei bwana ana jicho la pekee yake. Fei ni mchezaji wa kipekee. Kwa hiyo mimi akifanya vile mimi naona vipo ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo inakuwa sishangai sana sababu hata mazoezini namuona jinsi anavyocheza, nacheza naye katika game. Yaani ana macho, yani Fei mpira anaweza. Kati ya Watanzania ambao Mungu amewajalia. Faisal yule anajua sana mpira.
Anajua sana. Unafurahi kucheza naye.
Always kaka. Nafurahi.
Siku akiondoka utaumia sana.
Hata sitamani. Hata sitamani kitu hicho.
Maana wanamtamani sana hawa vigogo.
Akiondoka sawa, sababu atakuja mwingine, lakini sitamani kitokee kitu kama hicho.
Utamani kucheza mbali na Faisal.
Ni mchezaji mzuri ambaye ana push timu inafika mbele vizuri, ana pasi, anafunga. Ni mtu ambaye mkiwa naye katika timu ni kitu muhimu.
Sawa sawa. Basi bwana, mimi nikushukuru sana Doni.